NBC Premier League 2023-24 wa msimamo, yani kifupi iko nafasi ya 15 Ihefu Sports Club. Kumbuka wamekutana mara nne katika misimu miwili tofauti.
Awania alama tatu muhimu kikosi cha Ihefu, akapata alama tatu, akamfunga Yanga pia mabao 2-1, akapata alama tatu. Alama sita amezipata hapa katika dimba.
Hiki ni kikosi cha Coastal Union. Leo Jumaa Mahadhi Hassan anaanza, waliupata Ihefu, na mara ya mwisho msimu uliopita Ihefu alishinda 2-1 Highland Estate hapa. Coastal Union walikufa. Karibu sana. Uko ndani ya box, mpira uliounganishwa Never Tigere. Ni kona nyingine, ni mzuri katika mipira ya kutenga. Iliunganishwa hii na Charles Martin Ilanfya, nyota wa zamani wa Simba, Mubarak Gerard Mzanga Mchia. Scoreboard bado haina urafiki na upande wote, aliachia mkwaju ule ambao kama mwamuzi kwa kutafsiri sheria angeona mambo yalikuwa sawa, basi itokea foul. Aliunawa Mubarak Gerard Mzanga Mchia, lakini aliachia mkwaju mzito Lei Ngumbi Matampi. Kenneth Godfrey Kunambi ngiza cross, cheza heda ile, Alma Nusura.
Kazi kubwa ambayo anaifanya ni overlap, aliweka Charles Martin Ilanfya akafanikiwa mbele ya mlinzi wa kati Lame Kilawi.
Victor Patrick Akpan anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba ule mpira unakuwa ni mali ya Ihefu, lakini anaishia kufanya foul.
Matumizi makubwa sana ya nguvu.
Simba alimtoa pale Coast, walimsajili
Sasa hivi ni mchezaji moja kwa moja wa kikosi cha Ihefu.
maana alikuja kwa mkopo kwanza.
Msimu uliopita cheza kwa mkopo.
Geoffrey Balugu Manyasi, Victor Patrick Akpan,
Kusogea alikuwa karibu Geoffrey Manyasi, kwa anaweza kumtengenezea
Mubarak anaingiza cross nzuri ya upendo chini na naso ile na Matampi. Wow. Coastal Union, Mubarak Gerard Mzanga Mchia aliagiza cross ambayo alikuwa Geoffrey Balugu Manyasi ameona kucheza naye. Haya, Mubarak,
kabisa, alitengeneza
ni kazi kubwa alizozifanya katika mazingira haya. Hii ilikuwa ni ya mwisho hapa alio attempt.
na kushoot. Papara
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika dimba la Highland Estate. Kutokea Highland Estate, salam kwa mara nyingine, karibu sana. Ni ligi kuu ya NBC, Ihefu dhidi ya Coastal Union. Haya, Never Tigere, Tigere cheza mpira ule, Lei Ngumbi Matampi, labda angeutema ungekutana Ilanfya.
alikuwa na papara kubwa sana ya Never Tigere, alikuwa na uwezo wa kusogea
Ni taulo lake liko pale. Charles Martin Ilanfya alilibeba na kulitupa nje, na anapewa kadi ya njano Charles Martin Ilanfya.
akawa kwenye timing nzuri mlinda mlango Lei Matampi. Charles Martin Ilanfya akalichukua tololo la Lei Matampi akalitupa nje ya mashabiki kabisa. Ni uwanja ambao Ihefu alama sita alizozipata akazipatia katika uwanja wa Highland Estate.
Kadi ya njano kwa Victor Patrick Akpan, kadi ya njano ya pili katika mchezo, na zote zimetoka upande wa Ihefu.
Ameingia kwenye alikuwa akifanya safari
Anayekwenda nje ni Juma Mahadhi, kisha pia Ibrahimu Ajib. Ibrahimu Ajibu, kama kuna utata anaufanya hivi.
kama amesusa.
Haya, Raji Abdallah, Never Tigere ingiza mpira ule, cheza diving head ambayo inakuwa ni goal kick, haijawapa faida. Haya, Joseph Petro Mahundi, Joseph amewekwa chini na mwamuzi ameiona hii
Joseph Petro Mahundi
cross, imekubali, iko ndani ya box, anapita nayo ile, inagonga mtambaa panya. Alma Nusura alikwenda kuicheza Daudi Charles Mfuko, ikagonga mwamba na kuwa goal kick, na wao Coastal wamepiga moja tu off target. Ismail Mohamed Mgunda ameidondosha na setiwa tena juu kule. Mgunda alivyopiga sasa, hata angeruhusiwa. Jafari Salum Kibaya kaiseti kapambana, lakini ilikuwa ni katika namna ambayo alifanya foul wakati anaicheza mara ya pili kutokea kwa Jafari Salum Kibaya. Aliweka mguu ambao ulimcheza na Ezekia Anderson Mwashilindi, ingizwa ndani ya box, Ismail Ameukamata mpira ule, piga heda ambayo
Ibrahim Ajibu.
kawa anatulizwa hapa na kocha msaidizi, ambia relax.
Fikiri Elias kuna jambo alikuwa anamwelekeza Ibrahim Ajibu.
Anaingiza cross Mahundi, mwisho wake utakuwa ni nini? Ija Uganda yuko pale, mambo yaishe, haraka zimepungua na dakika 90 zinakamilika kwa mara ya kwanza. Ulikuwa wakati wangu Gwalugano Mwakalobo nikiwa na Shabane Nasoro. Ihefu 0 Coastal Union 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.